Kama kawa kama kawaida, na leo niko Kimbo, nimeingia masaa yake mzuri. Walisema godha wa mgodhe when you are away, watu walipelekwa State House. What I can tell you all Kenyans, eh? Hakuna venye mwizi ataita mtu mwokovu katika kanisa. Mwizi anaita mwizi mwenzake katika mahali anaiba. So William Samoei Ruto hakukuwa na haja na maGen Z, alikuwa na haja na magoons awaite State House waende wakapore na yeye. Gen Z mzima haizi toka hapa anaenda State House ati juu ameitwa na Ruto. We can't go there. Sisi kitu tuko na dawa ya kutoa Ruto kwa kiti aende 2027. Wanatafuta ID 2027 waende. Kama hukuona Godha Mgothe pale, meaning there's nobody went there. Those who are there, those are thieves. Na ningekuwa pale mimi pia ningekuwa mtu kama Omosh One Hour. Tangu lini Omosh One Hour akawa Gen Z? Alafu Ruto ako tu pale anasema ati Gen Z walikuwa. Omosh One Hour mtu ako na watoto 17. Mtu mzee guka. Alafu anachukua video akijirekodi kama Slay Queen ati unajua nini? Omosh One Hour niko State House na leo tunachezewa Prisinda. Bwana, nakuambia State House is not a place of Luo or a Kalenjin. Sasa hata kama mliimba Kalenjin, mliimba